Bana, msanii Whozu akionyesha kipaji chake kingine. Hichi ni kipaji cha aina tofauti. Whozu alianza na kipaji cha kuwa comedian huku akiwepo anadansi baadhi ya nyimbo za wasanii, lakini bado akahamia katika mziki. Itambulike kwamba Whozu pia ni mmoja kati ya mtu aliyeletwa na S2kizzy katika game hii, na baada ya muda mfupi tunaona kwamba Whozu alibadilika akaswitch mziki wake kwenda kwenye mziki wa kutoka kwenye mziki wa comedy akaja tena kwenye mziki wa mapenzi. Sasa hivi unamsikia tena kwenye mziki wa kisingeli. Ni aina ya kuswitch, yani ana switch kutoka kwenye mziki mmoja kwenda kwenye mziki mwingine. Lakini pia Whozu ni mmoja kati ya msanii hapa Bongo ambaye tunajivunia kikweli, tunajivunia kijana huyo kwa sababu ni mmoja kati ya kijana ambaye ana mabadiliko makubwa sana katika swala zima la matamasha tofauti tofauti. Mwaka 2023 basi Whozu alikuwa ni mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa anatikisa sana anapopanda kwenye stage, kwani alikuwa na ubunifu wa aina ya kipekee. Mwaka 2024 hajaja kiivo sana, kwa sababu yawezekana labda uwekezaji uliofanyika kwa mwaka huu au malipo aliyokuwa anayapata ilikuwa ni ngumu kwake yeye hapo na timu yake nzima basi kuweza kufanya matamasha ambayo basi alikuwa na ubunifu mkubwa kama ilivyokuwa mwaka 2023 katika matamasha basi ya Wasafi Festival. Itambulike Whozu ni mmoja kati ya star ambaye basi ana mtoto, ana familia yake, lakini bado ameweza basi kuilea na kustopisha heshima yake ikawa pale pale katika level zile zile, kwa sababu alitoka katika stage ndogo akaenda stage kubwa alivyokuwa Moshi, mpaka sasa hivi yupo Dar es Salaam na ameweza kusustain katika mji huo kwa muda mrefu na kipaji chake kiko vile vile, anakuwa siku hadi siku. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.